Mtazamaji wa Yuboxtv, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa marehemu Saidi ambapo ndugu zake wamefika toka jana, lakini nyumba imefungwa kwa madai kuwa hawana madaraka ya kufunguliwa hadi pale baba mzazi wa mwanamke atakapokuja kutoa maamuzi kama nyumba ifunguliwe au la. Wazazi wa Saidi waliotoka Musoma wanasema wamelala nje na hakuna kinachoendelea hadi sasa. Wameendelea kufanya utaratibu wapate funguo, lakini huduma hakuna kabisa. Hakuna maji, hakuna choo kwa sababu vyote viko ndani. Kwa hiyo hadi pale familia ya mwanamke itakapotoa maamuzi ndipo na wao watakapojua kuwa wanaingia ndani au la. Karibu umsikilize mama mzazi wa Saidi, lakini pia na mama yake mdogo ambaye ameelezea toka walipofika hali ipoje.
Mimi kwa jina naitwa Nyafuru Makunga Kanige. Tulifika juzi, tumelala nje kwa sababu nyumba wameifunga. Mpaka sasa hivi tuko nje, tunapigwa na jua. Aliyefunga ni mdogo wake na mke wa marehemu, na ambaye yeye naye ni marehemu.
Na mlivyouliza kuhusu
Jana walikuja tukawaambia kutufungulia, walikataa. Shemeji yake akasema kwamba hana madaraka, madaraka yana baba yake.
baba yake, na maana baba yake mwanamke,
Baba yake na mwanamke. Ndio mpaka labda amwambie yeye aje atupe funguo. Tofauti na hapo tunakaa hapa hapa nje.
Tuelezee hiyo scenario.
Hakuna hata maji wala choo wala masufuria ya kupikia, hatuna. Tupo tupo tu.
wewe umelala wapi bibi?
Mimi nimelala pale korodeni hapo, ndio tumelala.
Mpaka sasa hivi mmechukua utaratibu gani wa kuona namna gani mnapata hizo funguo?
Funguo kuna vijana watafuatilia huko, sijui kama watapewa, hatujui. Mpaka sasa na gari la marehemu liko huko
Gari la marehemu liko wapi?
huko huko.
Yuboxtv.